Yeye hafai, huyu msichana ako na rashes kwa uso, yeye hafai, huyu kijana hata meno yake imepanuka panuka, iko na kutu, ni kama ni ya Turkana, yani kama amekunywa maji ya chumvi. Ukamdharau, ukamdisqualify, ukaona mavazi yake haifai, ukaona nywele yake imechafuka, yani ukamwangalia hata miguu ukaona hana viatu nzuri, lakini kumbe mtu wa aina hiyo ndio Yesu anaweza simama. Ay, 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 ay. Bwana Yesu asifiwe. Forget who are you. Sahau ni nini ambacho umebeba. Hiyo kitu ambayo uko nayo ndiyo Mungu ana value ya dhamana, ndiyo itakayofanya Yesu aseme kitu. Kama ni wewe, tingisha mtu mwambie ananiongelesha na mimi ninafunguliwa na mimi ninabarikiwa. Kuna watu hawaongei, mwambie ninaongeleshwa, na sio mimi peke yangu, ninaongeleshwa na nyumba yangu, ninaongeleshwa na huduma wangu. Kama ni wewe, sukuma mtu mwambie ninabarikiwa. Ay, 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 ay. Hallelujah. Watu wanaongea nini kuhusu maisha yako? Wamekudisqualify, wamesema hata huyo hafai kuhubiri. Wewe mwenyewe ukijiangalia umejidisqualify. Kapu angejua tu ananiambia nihubiri. Mimi sijawahi hubiri. Nikihubiri sana nahubirianga mtoto wangu, nikihubiri sana nahubiri kwa kanisa yangu. Hawa watu wote ninaweza kusema nini? Nimekuja kukuambia ya kwamba kile ambacho utafanya ndio Yesu atakubariki nayo. Praise the living God. No matter who are you, no matter which church are you coming from, no matter umevalia aje, no matter masomo yako imefika wapi, no matter wewe unaitwa nani, ile kitu utakayofanya ndiyo Yesu atakubariki nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unajiangalia hauna hata sadaka. Uko na 5 bob, let me tell you, hiyo 5 bob inaweza badilisha maisha yako. No matter 10 bob umebeba, hata ilikuwa ya kitunguu, hiyo ndio unaweza fanya hapa na ikabadilisha maisha yako total. Praise the living God. Sukuma mtu mwambie mimi nabadilishwa tu rahisi. Kuna watu hawaongei. Hebu tolea mtu simame mwambie nabadilishwa rahisi. Amen. Unajua kuna watu wanaonanga tu pons, wengine wakipaka. Hao hawajawahi paka. Hawajawahi paka. Praise the living God. Hao wanajipakanga makamasi na machozi wakati wanalia. Hata I am sure kuna mtu hajajipaka mafuta asubuhi. Lakini kuomba kwenye ameomba kumesababisha hajaparara. Maana amesweat pamoja na machozi akajipanguza akawa smart. Praise the living God. Na hiyo ndio itasababisha Yesu aseme kitu kwa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naomba kwa ajili ya huyu mama ametupatia maji na viketi na nafasi ya kuongea kwa hii kiwanja na kujihubiria na kujitangaza, iwe kitu ambayo italeta baraka kwa hii familia. Nasema iwe kitu ambayo italeta baraka kwa hii familia. Iwe kitu ambayo italeta baraka kwa hii familia. Kwa nini unakazia hiyo amen? Kama unaamini sema apate. Ay, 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 ay. Praise the living God. Muda wa kuwa disqualify imeisha. Mama, muda wa kudunishwa imeisha. Hallelujah. Hata Mama Debra amehubiri hapa. Mwingine akasimama akapigwa na mama kaa chini. Mwingine akasimama akaambiwa unasimamisha huyu mtoto mapema mgongo itajikunja. Hakuna mtu alianza kutembea mara moja. Sisi wote kwa imani tulianza kusimamia vitu. Na baadaye tukatembelea kwa vitu. Na baadaye tukashikiliwa na wazazi. Na baadaye tukapata tumetembea peke yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Give yourself faith ya kujiambia ya kwamba this is not my end. I am going somewhere. Ah, my God. Sijui kama hii watu wamesoma ama nyinyi wote ni watu ya zero. Angalia mtu mwambie I am going somewhere. Ay, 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 ay. Kuna mtu atamke vizuri mwambie I am going somewhere. Praise the living God. Mahali unaenda usitake watu wajue. Hallelujah. Wewe anguka leo, kesho utasimama vizuri. Wewe tambaa leo, kesho utatembea vizuri. Wewe chekelewa leo, kesho utacheka. Wewe lia leo, kesho utafurahia. Maana imani yako inakuonyesha mahali ambapo unaenda. Ninakuombea kwa jina la Yesu, hautaanguka na ubaki chini. Imani itakuamsha. Hautatambaa na ubaki hivyo. Utasimama peke yako. Hautachekelewa na uanguke. Utaenda mahali unataka.
Kama ni wewe sema amina. Ayayaya, sema amina. Praise the living God. Nasikia kuna mtu wako hapa biashara yake inaisha, inaisha, kwa jina la Yesu inaenda kufufuka. Oh my God. Kuna mtu hajanielewa. Nasema kwa jina la Yesu, hizo nyanya zinaenda kuenda kama kitu bure. Praise the living God. Kuna mtu amekuwa promises kuoleka hapa, huko hapa. Sitaji kukusimamisha, muda wetu umeisha. Naambiwa ukitoka hapa unaenda kupigiwa simu. Oh my God, oh my God, oh my God, praise the living God. Kuna mtu umepromisiwa kusomeshewa mtoto, ukitoka hapa school fees ina. Praise the living God. Sasa tumepita. Biblia inasema kwamba na imani yako imekuponya. Haleluya. Simama kwa miguu yako ukisema imani yangu imeniponya. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.